Wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 ugenini dhidi ya Tabora. Simba walipata ushindi huo huku wakiwa wametawala mchezo kwa kiasi kikubwa katika mechi nzima, kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni Simba ndio waliokuwa mbele katika umiliki wa mpira, ni Simba ndio walioonekana kuwa na njaa zaidi ya kutafuta mabao. Mwisho wa siku wakapata mabao hayo yaliyowekwa wavuni na Leonel Ateba Mbida mabao mawili, na kisha Shomari Kapombe akafunga bao lingine. Mabao mawili yote ya Simba yalifungwa katika kipindi cha kwanza ya Leonel Ateba Mbida, lakini Kapombe alifunga katika kipindi cha pili dakika ya 66. Lakini mbali na ushindi huo ambao umewafanya Simba wafikishe pointi 43 na kuizidi Yanga watani zao wa jadi kwa pointi moja, ikiwa kileleni na ikiwa na tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu mabao 29. Miongoni mwa mjadala katika mechi hiyo ilikuwa ni juu ya mabao mawili yaliyowekwa wavuni na Ateba Mbida. La kwanza katika dakika ya 12, alafu la pili katika dakika ya 34, kwamba je, mwamuzi alikuwa sahihi kuruhusu mwenendo wa mchezo kwa namna iliyowapa nafuu Simba kupata mabao haya? Kwa maana kwamba bao la kwanza la Leonel Ateba Mbida ni baada ya build up ya Simba waliokuwa wakipasiana na kutengeneza fursa hiyo, ambayo Leonel Ateba Mbida anaonekana hapo akiwa na nahodha wa Tabora United Kevin Pemba Kingu na kutoa mpira na kufunga. Baadhi ya wafuatiliaji wa mechi hiyo wamekuwa na maoni kwamba ilistahili kuwa faulo na kwamba Leonel Ateba Mbida hakupaswa kuachwa na mwamuzi Kefa Kayombo kutoka Mbeya na kufunga, na hivyo pengine lilipaswa lisiwe bao. Je, wewe unasemaje ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level? Hili lilipaswa kuwa bao safi kama ambavyo mwamuzi Kayombo ameamuru. Ni kwa sababu Leonel Ateba Mbida anaonekana hapo ni kana kwamba amemzidi maarifa Kevin Pemba Kingu, amemwekea mwili akatoa mpira vizuri kabla ya kupiga shuti lililomshinda golikipa Jean Noel Amonome wa Tabora United, golikipa wa kimataifa kutoka nchini Gabon. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, hili bao la kwanza la Simba lililowekwa na Leonel Ateba Mbida katika dakika 12 halina mushkeli, ni bao safi. Lakini wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, nawe unaweza ukawa na mawazo yako, kwa sababu mpira wa miguu sote tumeushuhudia. Kwa wale ambao walibahatika kuiona mechi hii mubashara kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, ama kupitia matangazo mubashara ya Azam Media. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kawa na mawazo yake. Binafsi naona kwamba hili ni goli, halina shaka yoyote, kwa sababu Leonel Ateba Mbida hakumchezea faulo Kevin Pemba Kingu kwa mtazamo wangu, bali alimzidi ujanja na nguvu katika kuwahi mpira huo na kufunga. Lakini bao la pili je, iko vipi? Hili la pili sasa kidogo nalitilia shaka 50-50, ambayo inanifanya nione kana kwamba pengine mwamuzi Kefa Kayombo angeangalia mara mbili mbili marejeo ya picha za video, labda na yeye bao hili lisingefungwa, kwa sababu ikumbukwe vizuri, bao hili lilifungwa baada ya Elie Mpanzu Kibisawala kufanyiwa madhambi na Faria Ondongo, jambo ambalo lilisababisha mkwaju wa penalty, kwa sababu madhambi hayo yalifanyika ndani ya 18. Mwisho wa siku Leonel Ateba Mbida akatumia fursa vizuri kwa kupiga penalty ambayo ilikwenda moja kwa moja wavuni na kuiandikia Simba bao la pili kufikia dakika hiyo ya 34 kuwa mbele kwa mabao 2-0. Lakini ukitazama vizuri mwanzo wa mpira huo, kabla ya pasi kutolewa kwake Leonel Ateba Mbida kuwa akijisetia mpira kuweka vizuri ili afunge, kabla Faria Ondongo kuonekana akimbugudhi kwa nyuma akimgonga na kusababisha penalti. Mgongano ambao bado pia unaibua maswali kwa baadhi ya watu kwamba pengine hakumgusa. Binafsi nashawishika pia kwamba alimgusa na kusababisha penalti hii. Lakini swala ni kwamba kabla ya mpira huo kumfikia Elie Mpanzu Kibisawala, kabla ya Faria Ondongo kuhukumiwa kwamba amefanya madhambi, bado kulikuwa na tukio lingine kabla ya mpira huo ambalo pengine mwamuzi Kefa Kayombo angepuliza firimbi na kuashiria madhambi, penalti hii isingepatikana. Ni kivipi? Tazama hapo. Mpira uliokuwa umemilikiwa vizuri na Cedric Martial Zemba, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon, ambaye leo hii alikuwa anacheza mechi ya kwanza ya ligi kuu akiwa na Tabora United. Alikuwa amepata mpira, mtazame mwenye viatu hivi vya njano njano.
Akawa anaokokota, tazama, lakini Kibu Dennis Prosper namna alivyomfikia na kuchukua huo mpira, ndipo hapo kunaibua maswali, kwa sababu alionekana kana kwamba amempushi fulani hivi, alionekana kana kwamba amemfanyia madhambi, na matokeo yake Zemba akaanguka chini. Ingawa ni mguso unaonekana mdogo, ingawa inaonekana kana kwamba Zemba ameexaggerate, amejiongeza zaidi kwa kwenda chini kulinganisha na mguso aliopata kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Pengine hapa mwamuzi angeweza kupiga filimbi kuamuru kwamba ni faulo ipigwe kuelekea lango la Simba. Ndio, kwa sababu hiyo kama angefanya hivyo, maana yake ni kwamba mpira huu hatimaye usingefika kwa Elie Mpanzu Kibisawala ambaye hatimaye akiwa ndani ya 18. Lakini wakati mwingine unaweza ukamuelewa mwamuzi Kefa Kayombo kwamba hata huo mguso unaonekana hapo, unaweza ukajiuliza mara mbili mbili kwa namna alivyoanguka Zemba. Ni kweli Kibu Dennis Prosper aliingia kwa nguvu na kumchezea faulu ya kumpeleka chini? Inatia shaka kwamba pengine alijiongeza zaidi. Lakini ukifikiria tena unaona kana kwamba hata kama alijiongeza, lakini faulu inaonekana kana kwamba ilichezwa, na hasa pamoja na huo mkono wa Kibu Dennis Prosper wakati akiwania mpira huo, mwisho wa siku ukaenda kuzaa mkwaju wa penalty ambayo ilisababisha Simba kupata bao la pili. Swali langu nalirudisha kwako ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Wewe una mawazo gani? Hapa mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa sahihi ama? Kumbuka, mawazo yako yoyote yale hayafuti ukweli kwamba hili lilikuwa bao, kwa sababu mwamuzi ndiye kila kitu katika mchezo wa mpira wa miguu. Dakika 90 mwamuzi anachoamua ndivyo huwa, haibadilishi matokeo. Matokeo yake Simba wakawa wanaongoza 2-0 mpaka mapumziko. Kipindi cha pili Kapombe akafunga bao la tatu na hivyo kufanya Simba iondoke na ushindi wa mabao 3-0, ambao hata hivyo ukiondoa hizi kasoro, kwa ujumla wake Simba walicheza vizuri sana leo hii kulinganisha na Tabora United kwa mechi nzima, wakapata ushindi waliostahili kutokana na namna ambavyo kulikuwa na total dominance, utawala wa mechi nzima kwa kiasi kikubwa kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mpaka dakika ya 90, kiasi ya kwamba unaweza kusema Simba wenyewe kama wangekuwa na utulivu zaidi pengine wangeweza kufunga mabao zaidi ya matatu, kwa sababu walikamata mechi nzima, walifika mara nyingi zaidi kwa Tabora United na kufanya majaribio kadhaa ambayo mwisho wa siku yakawapa ushindi huu. Swali linarudi pale pale, je, ilistahili kuwa penalty kutokana na tukio hili linalomhusisha Kibu Dennis Prosper na Cedric Martial Zemba kabla ya pasi kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala na kuchezewa follow na Faria Ondongo? Hilo na wewe unaweza ukachangia maoni yako, kwa sababu sote tumepata fursa ya kuitazama mechi hii, kwa nyinyi mliobahatika kuiona kwenye matangazo mubashara ama kufika uwanjani. Kumbuka, maoni yangu mimi yasikupanikishi kama wewe una maoni tofauti. Kila mmoja na mawazo yake, anaweza katoa ya kwake. Haya ni maoni yangu, sio msahafu, na wewe una uhuru wa kutoa maoni yako. Hili nasisitiza kwa sababu kuna baadhi wanafikiri kwamba mtu akiwa na mawazo tofauti na yake basi ni kama ugomvi. La hasha, wewe nao unaweza ukatoa mawazo yako, kwa sababu mwisho wa siku haibadilishi matokeo, bali tunajaribu tu kupeana maoni kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia katika mchezo huu uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na kuvutia maelfu ya mashabiki kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mjini Tabora. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare.